Ushe kusikia ile anayetaka dawa apewe, anayetaka mchambo apewe, mtoto kautaa, mtoto kautaka, mtoto kautaa, mtoto kautaa.
Mtoto kautaa.
Wivu sio mzuri kwenye maisha ya watu.
Kabisa.
Na nyie si mzae wa kwenu, mpate ya kuzungumza.
Mpate ya kuzungumza.
Tumerudi tena na hapa tumerudi kuhusiana na Tanasha Donna.
Yeo.
Tanasha Donna kila mtu anamfahamu, ni mmoja kati ya wazazi wenza ama mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior. Sasa hii sio mara ya kwanza watu wamekuwa wakimzungumzia sana mtoto wa Tanasha Donna. Yaani katika watoto ambao wanazungumziwa kuhusiana na watoto wa Diamond Platnumz, Nasibu Junior, mtoto ambaye amekuwa akizungumziwa, mara wengine wanasema amepooza, changamki, mara wengine wanasema yuko down sana, yani sio kama wengine.
Yeah.
Na mimi kabla ya kuzungumza kile ambacho amezungumza na Tanasha Donna, nizungumze hiki kitu. Juzi, usiku wa juzi kuamkia jana, ilionekana clip ya watoto wakifika kwa baba yao, si ndio?
Ndio.
Ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady wawili, Tiffah Dangote pamoja na Nillan Dangote, wakawa wako pamoja na bibi yao Esma, watoto wa Esma wawili pamoja na Nasibu Junior. Wakati wameingia mle ndani, baba yao akawapokea kwa furaha. Wote kiukweli mimi nilivyoona, wote walikuwa wana furaha.
Yeah.
Lakini Nasibu Junior mtoto ambaye alikuwa hachangamki. Mpaka Esma anambia nenda kwa baba, hutaki babako. Yaani hata ile kuwa karibu na baba yake, yani sio sana, yani sio vizuri.
Na sio sana.
Nilikuwa namuona yuko busy sana na mtoto yule wa Esma yule mkubwa yule ambaye anasoma yule. Sasa ni mtoto ambaye akawa ni haoneshi ile ushirikiano kama walivyo kina Tiffah, Nillan. Tiffah always ni mchangamfu sana akishakuja kwao na babake. Ndivyo alivyo ile mtoto.
Yeah.
Hata Nillan, lakini Nasibu yani unajua ni ile amepoa kwamba ni kama vile ni yani wanamforce, sio unaelewa vizuri. Yani kama vile wamemchukua kwa mama yake kule kwa nguvu kwamba twende.
Okay.
Kuna kipindi pia aliwahi kuja hapa Tanzania sababu alikuja na mama yake actually, mama yake alimleta.
Okay. Yeah.
Akawa anaonekana, nilifuatilia pia, anaonekana ni kama vile muda mwingi anataka kuwa na mama yake tu, yani sio huku.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye huenda amelelewa ile kimapenzi ya mama sana kuliko mapenzi ya baba, ya mzee.
Ya mzee.
Wewe pia unadhani uliona pia hiyo clip?
Yeah, niliona na uzuri kwamba yule ni mtoto mdogo. Umeelewa? Na umezungumzia swala la chuki.
Ndio.
Yule ni mtoto.
Na watu wetu inavyosemekana, anavyosema Tanasha, watu wanamchukia mtoto wake.
Yaani watu ndo wana, yani kama ulivyozungumza yeye. Yule ni mtoto. Unajua? Kama unakumbuka Tanasha alifanya interview, no, alitengeneza clip, alikaa anamuuliza mtoto wake na tulikuja tukazungumza hapa.
Yeah.
Umeelewa? Tukazungumza tukasema kwamba Naseeb Junior baada ya kuambiwa kati ya Kenya na Tanzania anaenda kwa nani? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Naseeb Junior akasema anaenda Tanzania.
Yep.
Umeelewa? Kwa maana babake anamjua, anampenda.
Yeah.
Sasa yule mtoto mdogo, na kama ulivyosema, mara nyingi sana anakuwa yuko kwa mama.
Yeah.
Na siku zote mtoto ndo kwa mama yake.
Yeah, mtoto ni wa mama.
Yani utavyoenda utarudi utazunguka, lakini mama anajua shida ya mtoto, na mtoto huwa anakuwa anapata furaha kuona pande zote mbili akiziona. Umeelewa? Umezungumzia hapo kuhusiana kwamba Naseeb Junior kama anaforce kwenda kwa baba yake, yani kama anafosiwa. Umeelewa? Tukumbuke kwamba wale wametoka safari kutoka sijui Kenya mpaka Tanzania.
Yep.
Umeelewa? Kuna ratiba hizi ruti za safari za kutoka airport mpaka sehemu husika. Wamefika wamechoka. Umeelewa? Alafu tukumbuke, au usiwalinganishe na wale wakubwa sasa hivi wanajua kuchanganua vitu. Sasa ukimzungumzia Nillan ni mkubwa sasa hivi.
Yeah.
Umeelewa? Miaka sijui mingapi.
Na Tiffah ndo sisemi.
Tiffah ndo sisemi. Kwa hiyo wale wakimwona baba yao kwa sababu anakaa mbali nao ni moja kati ya kitu ambacho lazima ukaa, kwa sababu ni ukubwa. Umeona yule mdogo amekamatwa, yani kufika tu babake akamvua viatu kwa sababu anajua huyu lazima ni mkee, huyu ni mdogo, ni mdogo sana.
Yeah, ni mdogo.
Kwa hiyo sisi wanazengwe ambao ndo tunazungumza, kwa upande wake Tanasha amezungumza kwamba nyie ambao mnampandikiza hizo chuki mtoto kwamba oh, mtoto Baba yake sijui vile maneno mengi, na ameweka kwenye Insta story yake.
Yes.
Nadhani ungepitia ili tuwape watu faida ambao walikuwa hawajasikia hayo mazungumzo au hayo maneno ambayo
Yeah. Yeah. Kupitia ujumbe huu ambao Tanasha kaandika, Tanasha alionyesha kama vile kweli kushangaa vile ambavyo watu wanakuwa wanaweza kumchukia ama kuhisi kama vile kutishwa na mtoto mdogo, yani vitu kama hivyo, ni kama vile wanamwekea wivu, kwa sababu pia ukiangalia ni kweli Diamond, Nasibu Junior anampenda, sio Nasibu peke yake. Diamond ni mwanaume ambaye ana upendo sana na watoto wake.
wote.
Yes, wote kabisa anapenda vizuri. Na Diamond huwa anampa caring Nasibu Junior kwa sababu ndio mtoto wake wa mwisho tuseme. Hatujui kama ni wa mwisho, lakini kwa hivi sasa ni wa mwisho, si ndio?
Yeah.
Na hata baadaye niliona clip nyingine kwamba wamelala kwenye kochi huko wamelala pamoja, ni baba na mtoto wake. Sio vizuri. Sasa labda hiyo pia jinsi ambavyo Tanasha kamaanisha kwamba watu labda inakuwa inawaumiza, wanaona wivu. Sio vizuri. Sasa Tanasha aliandika kauli ambayo iliibua pia mjadala mkubwa kwa mashabiki mitandaoni, na baadhi yao wakiamini kwamba ujumbe huo unahusiana na mwanae ambaye mara nyingi amekuwa akizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Aliandika, fikiria kumchukia mtoto wa miaka 6, afu akacheka. Fikiria pia kuhusu kutishwa na mtoto wa miaka 6. Dunia ina maajabu kweli. Hiyo inaitwa wivu mwanangu. Waache waongee sasa, mafanikio yako yatazungumza zaidi baadaye. Yaani Tanasha kaongea kama mama. It means kwamba kuna vitu vingine, maneno mengine ambayo huwa hayapendi. Na hakuna mama ambaye, yani chini hata kwa umri wako uliofikia, hata leo ukaoa, mama yako akasikia unaongelewa vibaya, hivi ndio utuzima wako lazima aumie, lazima aingie kukutetea.
Sana.
Hakuna mama ambaye anapenda mtoto wake aonewe, anyanyasike, atukanwe, azalilishwe. Tunashuhudia pia baadhi ya watu maarufu ambao waga wanapitia sekeseke mitandaoni, picha zao kuvuja, lakini unashangaa mama anapita anaingia kifua mbele kumtetea, hata sio mama, hata baba pia kumlinda mtoto wake.
Ndio.
Kwa hivyo kitu ambacho amekifanya Tanasha, watu watashangaa, lakini pia ameingia ili kulinda image ya mtoto wake.
Okay, unakumbuka kwamba kuna kauli ilizungumza Esma. Haya, huyu mtoto unajua zile.
Yeah.
Huyu mtoto kama anazali, yani kuna kauli moja ilisikia hapo alizungumza. Umeelewa? Yaani kama anavutwa vutwa.
Yes, yeah.
Hakutakiwa kuzungumza maneno kama yale. Nadhani na nakwambia hiyo ndo sababu ya Tanasha kuongea.
Na wao ndo wanatengeneza kitu cha kuzungumzwa mitandaoni. Ah, au inaweza kuwa amemlenga wifi yake.
Kwa sababu yule bado mdogo, huwezi kumforce kila kitu yeye afanye vile unavyotaka wewe, yani akashow yani kile kitu ambacho wewe mtu mzima unataka, au kama wale wakina Nilan wamekifanya kwa baba yao.
Yeah, sure. Sure.
Umenielewa vizuri? Haiwezi kuwa hivyo. Yule ni mdogo na tabaki kwa mdogo, na ndio maana mtoto siku zote huwa anafanya vitu vingi vya kitoto na watu wanajua hivi ni vitu vya kitoto.
Ya kitoto.
Yaani ndio maana Tanasha naye akaongea, mtoto wa miaka 6 huwezi kumtengenezea chuki.
Chuki ya sure.
Umenielewa vizuri?
Kwa hivyo sasa mimi Ching sasa hivi nakuelewa. It means nakuelewa kwamba huu ujumbe Tanasha kuna mtu kamfikishia.
Ehe. Kwenye familia.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nimeona vision ya Tanasha Donna.
Yep.
Ndio maana nilicheka sana nikafurahia kwa sababu alichokizungumza kina mantiki. Umeelewa?
Sawa sawa, yes.
Si huwezi kubezi, yani huwezi, yani hauwezi. Yani kitu hicho huwezi. Kwa hiyo labda alizungumza, labda ilimtoka baada ya kumuona mtoto anajivuta sana, umeelewa ile miemko ile, na unajua tena hivyo sisi ni Waswahili tofauti na wazungu wenzetu.
Ndio, yes. Yeah. Ndio.
Wenzetu jambo lile la kawaida tu wanaliona, umeelewa vizuri? Yani hata wakina Nilan wakina nani wanaliona lile jambo kwa sababu umeona wale tayari wanaishi maisha yao yana uzungu fulani.
Kwa uzuri. Yana uzungu, yes.
Unajua kuna vitu fulani vinakuwa havipo sana, havipi vipaumbele sana. Sasa sisi tunavipa vitu vipaumbele sana. Unapomtia mdomoni mtoto alafu mtoto wenyewe kwenye familia yenu na nini na nini na nini na nini, unajua?
Alafu pia Ching, kuna kipindi pia Tanasha hivyo hivyo nani Nasibu Junior aliwahi kushambuliwa kipindi cha nyuma mitandaoni. Tanasha alikujaga pia akaandika kitu akasema, I will protect you with my whole life. Anyone who mention you negatively or mess up with you has gained an enemy in me for life. I love you son. Hii sio mara ya kwanza watu kumshambulia Nasibu Junior na mama yake kumdefend. Hii pia iliwahi kutokea kipindi cha nyuma, Tanasha Donna akaandika ujumbe kama huu.
Unajua sababu kubwa ya Diamond, mimi katika maelezo yangu anayotoa utakuja kulikumbuka baadaye.
Ndio tukukumbuke, tuambie.
Mtalikumbuka hivi vitu si vinaishi bwana. Diamond alipopata Nasib Junior wakati yuko na Tanasha, kuna lifestyle ulikuwa unaiona, lifestyle ya kistar. Halafu Tanasha sio mtu wa kupublish maneno kwa watu. Umeelewa?
Na ndio sababu ambayo Diamond alimpenda sana Tanasha. Tanasha alikuwa hana uswahili.
Na hiyo ndo sababu Diamond aliizungumza na sisi tukaisikia kwamba huyu mtu mimi niko naye, watu wanaweza kumpa maneno haya hivi na hivi kwenye huku na huku, lakini Tanasha inaishi maisha kama mzungu. Umeelewa?
Maana kuna kipindi Zari na yeye alivurugagwa. Zari anachamba. Lakini Zari alikuwa anachamba, lakini Tanasha ni mwanamke ambaye unajua ni mpole. Na ndio maana nasikia eti Mama Dangote anapambana inavyosemekana za chini chini.
Umeona?
Mama Dangote anapambana arudishe hili penzi.
Mahusiano.
Kwa kwamba Mama Dangote hataki ile penzi la Zanzibar.
Sasa umeona hapo eh? Kwa hiyo Diamond kiukweli sijui sijui kitu gani, yani sijui. Yaani mtu akikwambia kitu sijui anajua mwenyewe kwamba alikuwa ang'ang'anie tu ule mshipi pale.
Umeongea kwa uchungu chini.
Yani mpaka roho inaniuma.
Umeongea kama mwanaume unayejua kumwangalia mwanamke mzuri, wife material.
Alikuwa ang'ang'anie. Yani alikuwa ang'ang'anie kwa sababu gani unajua? Kwanza tunaamini kwamba Tiffah ni mtoto wa kwanza kufanana na Diamond. Umeelewa? Ukiacha Nillan kwa sababu ukiacha
Nila ni mbali. Labda Nasibu
no, ngoja kwanza. Ukiacha huo mbali, ni mtoto wa kwanza Tiffah kufanana na nani?
na Diamond.
Na Diamond. Haya, tuje kwa Nillan. Nillan kafanana na Diamond, kuna baadhi ya vitu ukimuona
Lakini sio ile pwa.
ile pua kafanana naye kwa sababu si mwanae. Yaani huwezi kumtoa pale Diamond, yani kivyo vyote.
Twende kwa Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto.
Umeelewa? Kwa Dylan ngoja tumweke pembeni kwanza.
Kuna vitu pia.
Ngoja tumweke pembeni Dylan,
Kwa nini Dylan ni pembeni chini?
tamzungumzia.
Kwa nini tunamtenga?
Kwanza tuje kwa Nillan, amechukua kitu fulani.
Sasa
Ukija kwa Mlengwa ambao tunamzungumzia sasa hivi, kabeba kila kitu.
Nasib Junior
Umeelewa vizuri?
hapa.
Kila kitu, yani kila kitu kabeba. Umeelewa? Sione sura ya Tanasha pale.
Yeah.
Umeelewa? Naona sura ya Diamond, macho, mdomo, sura, kutembea, umeelewa? Zile vijisifa sifa fulani unaanza kuviona, yani vile unajielewa vizuri. Haya, tuje kwa huyo Dylan, si ndio? Dylan kapewa jina la Dylan kwa sababu ya Diamond. Umeelewa? Ni Dylan. Umeelewa? Kwa sababu ya nani?
Diamond.
Diamond. Kwa maana Diamond anamjua mwanae na kafanana naye. Yaani nikwambia, asikwambie mtu, watoto wa Diamond wote wamefanana. Yaani watoto wa Diamond wote wamefanana. Sasa huwezi kufanana na kila, yani copyright. Ndio maana Mungu anapokupa katika watano, umeelewa? Au katika wanne, anakupa wengine amemix mix. Umeelewa? Lakini umeona kwa Tanasha, Mungu kajalia ni copyright. Yaani una ndo kujizaa ndo kule. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumtengenezea chuki mtoto mapema ambavyo kama wewe vile ambavyo unaweza. Mmeenda kule Kenya, ametoa ruksa, mtoto kaja hapa Tanzania, yeah, na anaendelea kuenjoy. So msimtetee maneno. Yaani yule mtoto hatakiwi kuongelewa. Mama yake pia alikuwa akaushe tu kuongea kitu chochote, kwa sababu yeye baada ya kuona vile na yeye akashindwa kujizuia, ndio maana akaongea kama mama. Bwana, ngoja muone mafanikio yake mbele baadaye inshallah. Na sisi tunamwombea dua.
Inshallah.
Lakini siku zote mtoto atabaki kuwa mtoto. Yaani mtoto huwezi kumzungumzia kwenye engo yoyote ile. Yaani ukasema eti umzungumzie huyu mtoto sasa hivi anaonekana hivi na hivi. No. Huyu mtoto sijui, hapana, hivyo vitu havitakiwi. Bado mdogo, ngoja afike miaka 15. Umuone kama tokana baba yake huku na huku. Wakati hapo Diamond tena ndo anazeeka.
Muda huo.
Nafikiri Diamond yeye atafanya mziki atakuwa vile vile. Alikuwa hana, sasa hivi unaona changing zinakuja kila baada ya miaka.
Ni kweli.
Kikubwa mimi ninachokiomba kwenye familia ya Mama Dangote, naomba sana familia pamoja na Diamond mwenyewe pamoja na watu wote wanaomzunguka, akiamua kufanya maamuzi ya Tanasha, Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Akiamua kufanya maamuzi ya Tanasha kama ulivyozungumza, unavyosikia habari za chini chini, zifanyike tu, kwa sababu watoto wanapokuwa karibu na baba na mama inajenga picha nzuri sana. Kwa watoto wa Zari walishazungumza sana na mama yao, kwa nini hawataki kurudiana na nani? Yaani kwa upande wao walishabembeleza sana, walikuwa wanatamani kuishi na baba yao kama walivyokuwa wanaishi mwanzo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sasa hivi nafasi, na mimi naona chuki zinatengenezwa kwa sababu ya ufananishwaji.
Ai, noma sana.
Hatari. Noma.
Sawa Ching, malizana nao. Malizana nao tu wanaomchukia Nasibu Junior.
Mimi nimemaliza. Mimi kiukweli nimemaliza.
Sawa.
Yule ambaye atakuwa kafahamu atakuwa kaelewa, na yule ambaye kaelewa atakuwa kafahamu, au vipi?
Yeah.
Ya, itakuwa ni hivyo. Ni hamna utata aina yoyote. Mtoto usimtie mdomo.
Mnamtia dosari.
Mwacheni, wamekuja kuenjoy kwenye familia, yuko pale na nini. Kikubwa tuonyeshe furaha, kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa nawaona familia, nikiwa naona naleta happy nini, Diamond yuko na mtoto wake. Yaani uishi kwamba ungekuwa wewe, unajua?
Yeah.
Yaani maisha hayawezi kuwa tofauti na lakini unaweza ukasema da, na mimi natamani maisha yangu ingekuwa kama mtu fulani, au niendeshe maisha yangu formula hii kwa sababu ya watoto. Watoto wanaleta furaha kwenye familia.
Ni kweli. Watoto ni furaha, watoto ni amani. Naamini wewe kuna mtu ambaye wewe una nafasi kama mzazi na umeona kile ambacho Tanasha Donna kakifanya, huenda ni sahihi ama sio sahihi. Tuandikie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, una share na kulike. Mimi Sami baby.
Sawa. Sawa. Mimi naitwa Ching the Baddest, Ndimu Mtumbadi baba lao. Kumbuka leo pia tumezungumza. Watu watajua, watakuwa na yao ya kuzungumza.
Cheko lako tu mihoi.
Lakini ukweli ni kwamba tumemzungumzia Tanasha Donna. Ni msanii, ni mwanadada hivi mzuri, ni shemeji yetu aliyepita. Kwa tumezungumza vitu vingi kwenye The Gossip Table. Dondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Tuko live na maisha yenyewe ndo haya tunaishi.
Ndo haya maisha yenyewe mafupi.